Abiria waliokuwa wanasafiri na gari la Majinja linalofanya safari zake kati ya Bukoba na Dar es Salaam wamenusurika baada ya gari hilo kuanza kuwaka moto unaodaiwa kuanzia kwenye injini. Ayo TV na millardayo.com imefika eneo la tukio na kuongea na baadhi ya abiria sambamba na dereva wa gari hilo.
Naitwa Mohamed Abdalla Mashaka, ni mkazi wa Bukoba ila naishi Dar es Salaam. Nilitokea Dar es Salaam kikazi kuja Bukoba na sasa narudi Bukoba, narudi Dar es Salaam. Tumepanda gari vizuri asubuhi, tukaanza safari salama, lakini tulipokata kona ya Nyangoye ghafla tuliona moto unawaka kwa mbele, na mimi nilikuwa nimekaa siti namba 1. Baada ya kuona moto unawaka, tukamshtua dereva pale pale, aliweza kuweka gari pembeni, akasimamisha gari, akafungua milango, abiria wakaanza kuteremka. Kwa hiyo baada ya hapo moto uliendelea kuwaka, tukateremka, tukatafuta mafaya kwa sababu wengine ni madereva, tunasafirisha magari aina ya IT, tulikuwa na faya zetu. Kwa hiyo tukaanza kuzima gari. Kwa bahati nzuri gari tumezima, ikazimika. Mpaka hapa ndo tunasubiri utaratibu wengine wa uongozi kwa ajili ya safari kuendelea. Kwa ujumla abiria wote wako vizuri, mizigo yote imeshushwa vizuri. Tunachosubiri ni uongozi utufanyie utaratibu mwingine kwa ajili ya kuondoka. Hasa hofu yangu ni kwa abiria wanakuwa na pressure sana tukio linapotokea kwenye gari. Wanashindwa kuwa wavumilivu. Kwa sababu moto umeanzia mbele, lakini watu wa nyuma wanahangaika kupita kwenye vioo. Ile ingeweza kuwa tatizo kwao kuliko tatizo ambalo lingesababishwa na gari. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwa abiria, linapotokea tatizo wawe wavumilivu, wasubirie utaratibu, wateremke kwa utaratibu mzuri. Kwa dereva nashukuru ameweza kutekeleza kile kilichotokea ghafla na kuweka gari pembeni na utaratibu mwingine ukaendelea kama nilivyoeleza hapo mwanzo.
Kwa jina naitwa Dani Aule, ni dereva wa Majinja, nilikuwa natokea Bukoba kwenda Dar es Salaam. Chanzo cha moto nadhani imepiga shoti, ulivyopiga tuta hilo hapa chini hapa, na nimekuta waya unanuka, kunuka gari kuweka pembeni ndo moto umetokea. Abiria tuliokuwa nao ilikuwa zaidi ya 10 na kitu, na wote wametoka salama, japokuwa wengine wametuvunjia vioo. Cha kwanza, yani kwanza tulichukua fire extinguisher, japokuwa abiria wanashuka na kuzima ule moto, na bila fire extinguisher gari yote ingeisha. Kwangu mimi nasema nashukuru tu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio kila kitu, kwa sababu asingekuwa Mwenyezi Mungu wote hapa tungeisha.
Kwa majina naitwa Adamu Rashid Kuumba aka Chinga, jina maarufu. Safari yangu nimeanzia Bunazi, nimefika Bukoba hapa jana usiku, nikakata tiketi gari ya Majinja. Asubuhi tulivyosafiri tumepaniza kona la misheni hapo tu, gari imepata accident hapa, na hisi wiring ndio zimejichanganya kidogo, gari kaanza kuungua. Kwa bahati nzuri abiria wote tumetoka madirishani, tumetoka salama. Kuna baadhi tu wamepata majeruhi kidogo kwenye mikono, wameumia, lakini wote tuko wazima na mizigo imetoka salama. Moto umetokea kwenye siti ya dereva hapo, kwenye mambo ya engine na hisi. Kwa sababu sio mtaalamu sana wa magari. Lakini sisi jitihada tuliyofanya baada ya kuona moto umeanzia mlangoni, ikabidi sisi abiria tutoke madirishani. Hakuna jitihada nyingine tuliyoifanya, lakini bahati nzuri kulikuwa na fire extinguisher, wakazima mpaka sasa hivi gari ishatulia. Cha kuwashauri ni ajali tu kama ajali zingine. Ni bahati mbaya kama bahati, ni mambo ya magari, magari ndivyo yalivyo. Kwa hiyo tu sana sana abiria wao watulivu tu muda unapotokea tatizo kama hili. Maana kuna baadhi ya watu wengine wametaka kuumia bila sababu za msingi. Ajali ilikuwa ya kawaida, lakini watu tumetoka kwa pressure zaidi.